Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni bwana. Jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba huyu hapa si mwingine bali ni BABALEVO. BABALEVO bwana amekuja kuweka ujumbe kupitia kurasa wake wa Instagram, na huu ujumbe bwana ni ujumbe ambao kidogo ni mzito kweli kweli, na huu ujumbe bwana ameuposti kupitia posti kabisa, official post ya Instagram katika mtandao wake, na ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, wanashindwa kuelewa kwamba nini kimetokea mpaka BABALEVO anazungumza mambo kama haya. Unaelewa? Ni kwamba sio kitu cha kawaida sana na kimetokea tu out of nowhere, yani from nowhere BABALEVO amekuja tu ameposti hivi, na ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana kwamba ni nini hasa, kwa sababu hajatoa maelezo zaidi baada ya kuandika hivi na watu wamekuwa wamebaki tu na maswali kwamba nini kimemkuta BABALEVO au Harmonize amemfanya nini BABALEVO. Of course, obviously hiki ambacho amekiandika BABALEVO kinahusiana na jambo ambalo amelisema, kinahusiana na Harmonize by the way. Ni kwamba BABALEVO bwana amelalamika kupitia ukurasa wake wa Instagram akidai kwamba ameshambuliwa. Sasa mashambulio yako ya aina nyingi. Kuna verbal, yani ya maneno, lakini pia vile vile kuna zile physical confrontation, ni kama vile kushambuliwa, yani kwa kushambuliwa kimwili. Umeona? Sasa hapa tujajua kwamba ameshambuliwa kwa maneno au kimwili, yani kwamba amepigwa au amesemwa vibaya. Umeona, yote hayo ni mashambulio. Lakini kwa mujibu wa kitu ambacho amekiandika BABALEVO ni kwamba ameandika katika Insta story yake pale juu, lakini pia vile vile amepiga screenshot na kuposti katika post yake ya kawaida kabisa Instagram, akiwa ameandika kwamba imekuwa bahati mbaya sana kwangu usiku huu Harmonize amenishambulia. Alafu weka pale emoji tatu za sad face, zile za kama mtu ambaye ana huzuni. Umeona bwana, so hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa watu wengi sana wamebaki wakijiuliza, na kuna peji nyingi sana leo zimeripoti kuhusiana na kitu ambacho amekiposti BABALEVO katika kurasa wake wa Instagram. Umeona bwana? So watu wamekuwa wanajiuliza. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba BABALEVO ameandika kwamba usiku huu umekuwa ni mbaya sana kwangu, nimeshambuliwa, Harmonize amenishambulia, ushahidi lakini hajatoa. So watu wengi sana wanajiuliza kwamba bwana nini ambacho kimetokea. Kwa mfano hapo kuna page ameandika kwamba bwana Harmonize na BABALEVO. Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Chawa, BABALEVO amefunguka kwa kusema usiku wa leo alishambuliwa na msanii Harmonize, huku akiuliza kuwa ushahidi wa video akiwa anashambuliwa upo. Umeona eh? Kwa hiyo ni kwamba BABALEVO anadai kwamba mpaka ushahidi upo baada ya kuposti hivyo, kwa sababu katika caption hapa ameandika kabisa wazi kwamba bwana, naamini Mungu atanisaidia. Nashukuru kafanya yote mbele ya kamera. Yaani ina maana kwamba BABALEVO bwana ameshambuliwa na Harmonize na ushahidi upo mbele ya kamera. Kwa hiyo kamera imerekodi tukio hilo la yeye akiwa anashambuliwa na Harmonize. Sasa watu wengi sana wanajiuliza kwamba huo ushahidi atauachia lini au saa ngapi, kwa sababu hii imekuwa ni moja kati ya topic ambazo sasa hivi zimeanza kutrend na sababu halisi ambayo imemfanya BABALEVO mpaka ameshambuliwa na Harmonize ni ipi? Kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba of course BABALEVO hawaelewa, BABALEVO yuko against Harmonize, lakini sio kihivyo. Yaani sidhani kama Harmonize ana ubaya na BABALEVO kiasi hicho mpaka amshambulie, kwa sababu hawa watu tumeshawahi kuwaonaga wakiwa wanapiga mpaka picha nje ya kasino kwa pamoja wakiwa na furaha, wametabasamu na vitu vingine kama hivyo. Kama unakumbuka vizuri, kuna picha ambayo ilisambaa ikimuonyesha BABALEVO akiwa amepiga picha na Harmonize na wakiwa wanatabasamu fresh kabisa, yani peacefully. Umeona eh? Na Rayvanny pia alikuwepo, lakini pia BABALEVO naye pia huaga sometime anamsifia Harmonize kwa kazi nzuri ambazo anazifanya. Kwa hiyo hii issue inaonyesha kabisa kwamba nothing personal, it's just business. Kwa hiyo haiwezi ka escalate kiasi kwamba mpaka watu wakaja kushambuliana ile kama kweli kwa na chuki. Hapana, chuki kati ya BABALEVO na Harmonize haipo. Kwa hiyo watu wameshangaa sana kuona kwamba BABALEVO anaandika maneno kama haya kwamba ameshambuliwa na Harmonize. So kila mtu anasubiri aone kwamba ni nini hasa kimetokea. Sasa hapa kuna comment hapa za wadau, maana watu ambao wamebaki kujiuliza maswali mengi yamebaki kwa mashabiki huku mitandaoni, watu wanajiuliza kwamba BABALEVO ameshambuliwa na Harmonize, ameshambuliwa vipi? Ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na tukio hilo. Kuna mtu hapa anaitwa Hubi Darling anasema kwamba bwana lo, unashambuliwa na mwanaume mwenzio na unasema hadharani. Huyu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine amesema bwana, mimi nahisi hajapigwa, angenyongwa kidogo aonje kifo, maana najua kabisa yeye ndio atakuwa amechokoza.
Uhakika Hamo sio mchokozi. Okay, kwa mtu mwingine amesema kiukweli huyu jamaa apigwe tu, hakuna namna nyingine. Kwa mtu mwingine anasema ameshambuliwa kwa mbele au nyuma. Huyu anaitwa Imaboshen amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa HP Casemiro. HP Casemiro amesema kwamba bwana, kiukweli sasa hapo kwa kitu ambacho kimekukuta na Mungu akusaidie nini wakati mambo unayatafuta wewe mwenyewe. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameuliza bwana, kiukweli unachekewa sana wewe, acha tu upigwe. Kwa mtu mwingine anasema bwana, wewe bora upigwe tu fala wewe. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mudi Zuberi anasema bwana, upo salama huko nyuma, lakini kwa mtu mwingine anasema bwana, bora hata angekunyandua kabisa wewe mke wa Diamond. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli umepona, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ilibidi huu muda uwe kwenye jeneza kabisa kaka, wewe hufai. Bwana, umeona bwana, hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Lakini pia kuna page nyingine hapa wamekuja wametangaza pia kuhusiana na hiyo issue kwamba BABALEVO adai kushambuliwa na Harmonize. Alafu hapa akaandika kwamba bwana, mwanamuziki na mtangazaji wa Wasafi FM BABALEVO adai kushambuliwa na mwanamuziki Harmonize. BABALEVO ametoa taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pamoja na kutoa taarifa hiyo, BABALEVO hajaweka wazi sababu ya kushambuliwa na mwanamuziki huyo. Umeona bwana. So hiyo pia imekuwa ni moja kati ya topic ambazo kama nilivyokuambia kwamba zimetrend sana huko mitandaoni siku hii ya leo. Okay, page hapa watu wamekuja wameweka maoni vile vile kwamba Hamo ni mvumilivu sana. Ingekuwa mimi ningeisha kupunguza pua kitambo sana fala wewe. Kwa mtu hapa anasema, amesema kwamba bwana, kiukweli anafahamu kuwa kuchukua sheria mkononi ni kosa kisheria. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, bora tu maana huyu jamaa amezidi kudadadeki, mwanaume mdomo kama chai jaba, hii ni haki yako. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli atulize mapua yake huyo jamaa amezidi kumtafuta Konde Boy. Kwa mtu mwingine anasema bwana, amelewa huyo jamani, muda usikute kalala na pua yake. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli apunguze kudeka huyo jamaa vipi? Ukipigwa nyamaza. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli apunguze kulialia, huyu ni mwanaume, hautakiwi kuwa unalalamika kwa vitu kama hivyo, pambana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, sasa kama ameshambuliwa si aende polisi, imekuwaje amekuja Insta? Kwani Insta ndio polisi? Amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli Konde afagilii machawa chokoleti, acha uchezee. Kwa mtu amesema bwana, kiukweli huyu jamaa akome na tabia alizokuwa nazo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, angekuvunja kabisa hilo pua lako kama shipa la mzee Bozi. Maana mmezidi sana na anajitahidi kwelikweli mno. Jamaa amekaa kimya, lakini nyinyi mnazidi kumsema kila siku. Harmonize next time mvunje huyu jamaa korodani mbwa mmoja. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli ulipeleka maneno kwa Makonde, lazima uzibuliwe makofi. Umeona bwana, so hizo ndo comment. Comment ni nyingi mzee, naweza nikakusomea hapo mpaka asubuhi. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, hiyo ilikuwa ni self defense na haya mambo yote uliyataka, tulia. Sasa sijajua kwamba labda kuna watu ambao wameshuhudia hili tukio ndio maana wanakuja kuzungumza hivi, kwa sababu kama kuna mtu hapa anaitwa Albert Ndelwa 92 amesema kwamba hii ilikuwa ni self defense. Kwa hiyo ina maana kwamba labda BABALEVO yeye mwenyewe alilianzisha, kwa hiyo Harmonize ili kujidefend akamshambulia kweli. Umeona? Na hiki sio kitu labda kigeni, eh? Yaani kwamba ukisikia kwamba unaweza ukashangaa kwamba bwana, toka lini Harmonize akawa na mambo kama haya? Hapana, ni kwamba pale ambapo unapovuka mipaka lazima ushughulikiwe. Yaani hicho ni kitu cha kawaida kabisa kwamba kwa mwanaume ukivuka mipaka lazima ushughulikiwe, na hiki kitu kilishawahi kutokea Kenya, kama unakumbuka vizuri, ni kwamba Konde alipata show Kenya. Alivyoenda Kenya kule bwana, Eric Omondi alikuwa analeta mambo yake ya kudanki danki, na ni vitu ambavyo Konde huaga afagilia, akaona huyu jamaa anakuja kuniharibia, akamtia ngumi. Unakumbuka kwamba Harmonize alimpigaga ngumi Eric Omondi ya kidevu mpaka akachubuka. Yeah, hilo tukio lilitokea Kenya mwaka jana kama sikosei. Yeah, Eric Omondi alipigwa ngumi ya kidevu katika akakimbilia polisi. Umeona? Kwa hiyo hicho kitu labda kinaweza ikawa kimetokea tena kwa BABALEVO, na yeye pia akashughulikiwa kama the way ambavyo Omondi alivyofanyiwa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Lakini hatujajua, lakini kama kutakuwa kuna watu ambao wapo karibu, watu ambao wameshuhudia hilo tukio, nadhani watajitokeza na habari zitasambaa mitandaoni muda si mrefu, na sisi tutajitahidi kukuletea hiyo habari on time, kwa sababu hapa kuna watu kabisa wanaonyesha kwamba kama vile walikuwepo. Kwa mfano hapa kuna comment nyingine amesema kwamba bwana, mbona Akafunga comment. Kwa mtu mwingine amekuja amecomment amesema kwamba bwana, kama umeshambuliwa kaka ungeenda polisi, imekuwaje unakuja kuripoti Insta? Kwa mtu amesema kwamba bwana, ukiona umekabidhi kwa Mungu ujue wewe ndio una makosa. Umeona? Wadau wanakuambia kwamba ukiona mtu anasema kwamba anamwachia Mungu ujue yeye mwenyewe ndiye mwenye makosa. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.